Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya upendo na kwa ajili ya amani ambayo inaendelea kuwepo kwenye mioyo yetu, lakini pia kwa ndugu zetu, jamaa na marafiki. Mwana wa Mungu, nina jambo kwa muda mfupi ninatamani nikushare. Ni tujaribu kulitafakari na kufikiria. So unajua Nuhu aliambiwa ajenge safina. Nuhu aliambiwa ajenge safina, na safina ile ilikuwa kila kitu alipewa information na Mungu na namna ambavyo hiyo safina itakavyokuwa. So Mungu ndiye alipanga namna ya safina itakavyokuwa. So hata Musa alipewa sanduku la agano. Mungu ndiye aliyepanga sanduku la agano litakuwa la namna gani. Lakini pia Mungu ndiye aliyemtoa Bwana Yesu. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyepanga Yesu atakuja kwa namna gani na atatuokoa kwa namna gani. So Mungu mara nyingi anatupangia sisi vitu vya kufanya. Hilo jambo la kwanza. Lakini mimi pointi yangu kubwa niende hapo kwenye safina, nifananishe safina na Bwana Yesu. So safina ya Nuhu ilikuwa ni ishara au picha ya Bwana Yesu. Kwa nini nakuambia hivyo? Kwamba sasa hivi kuna wajumbe mbalimbali wanatoa habari njema ya Yesu Kristo na habari njema ya uokozi na habari njema ya ukombozi na vitu vingine. Lakini kikubwa ambacho ninataka nikueleze hapo, safina ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo. Na safina alitoa Mungu na Yesu Kristo ametolewa na Mungu. So Biblia inasema kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. So Yesu Kristo ni kama safina. Na unakumbuka safina ilivyokuwa imetengenezwa, ilitengenezwa mlango wake ulikuwa ubavuni. Manake Nuhu anawaita watu waingie, njoo muingie. So mlango wa safina ulikuwa ubavuni. So Yesu Kristo alichomwa mkuki ubavuni, ishara ya kuwa kwamba mlango wa uzima. Haleluya. Na ubavuni mwa Yesu alivyochomwa mkuki, maji yalitoka. Maji ni ishara ya uzima. Maji ni ishara ya uzima, maanake uzima milele. Damu ni ishara ya uzima. Haleluya. Lakini unakuta kuna watu wengi sana ambao wanazuia mlango wa safina, ambao wanazuia watu wengi wasiende kwa Bwana Yesu, ambaye ndo Bwana Yesu ni uzima wenyewe. Wamesimama mlangoni, wamezuia mlangoni. Haleluya. Yawezekana akawa mtu, yawezekana akawa mtumishi, yawezekana akawa yoyote. Wanazuia mlango wa safina. So Yesu ni kama ile safina. Maanake huko mwishoni tunakoenda, safina maji yatakavyoanza kujaa, safina itaelea. Wale ambao hawapo ndani ya safina, so yatawakuta ya kuwakuta, mimi siyajui. Haleluya. Lakini tuhamasishe watu waingie kwenye safina. Wewe na mimi tuna jukumu la kuwaambia watu njoeni, safina ipo wazi. Kuna muda mlango utafungwa. Kuna muda mlango utafungwa, mlango wa safina. Atakayefunga mlango huo, mlango utakavyofungwa, Haleluya. Sijui funguo atakuwa nazo nani, lakini mlango wa safina kuna muda utafungwa. Hamasisha jirani yako aingie kwenye safina. Hamasisha ndugu yako aingie kwenye safina. Mhamasishe jirani aingie kwenye safina. Haleluya. Usiwe mojawapo wa kuzuia watu wasiingie kwenye mlango wa safina. Kitu ambacho kinaweza kikazuia, vitu ambavyo ni vitu vingi ambavyo vinaweza vikazuia watu wasiingie kwenye mlango wa safina. Mimi nataka tu nizungumze kitu kimoja. Kitu kimoja ambacho mtu anaweza akazuia ili asiingie kwenye safina ni hichi hapa. Yaani kumwambia mtu awe safi alafu aingie kwenye safina. Kumwambia mtu awe safi alafu aingie kwenye safina. Haleluya. Ninamaanisha nini? Kumwambia mtu hebu acha hiki, acha hiki, acha hiki, acha hiki, acha hiki, alafu aingie kwenye safina. Yeye mwenyewe kwa akili zake na ufahamu wake hawezi akaacha, ila anahitaji nguvu za Mungu ili aache. Ni sawa na kumwambia mgonjwa kwamba huyo ni mgonjwa. Ni sawa na kumwambia mgonjwa ameenda hospitalini, alafu unamwambia kwamba ukipona utakuja kutibiwa. Huyo mtu ndo maana amekuja hospitalini, anahitaji matibabu. So ni mgonjwa, anahitaji matibabu. Mwambie mtu aingie kwenye safina. Akishaingia kwenye safina atatibiwa huko kwenye safina, atatibiwa huko ndani ya Yesu, atatengenezwa huko ndani ya Yesu. Ni sawasawa na wewe umeenda stendi, umeenda na mabegi yako, umeenda na mabegi yako stendi. Unafika stendi, konda anakuambia mabegi yako haya yaache nje, alafu wewe mwenyewe uingie kwenye gari. Haleluya! Ingia na mabegi yako kwenye gari. Kama hayo mabegi yatahitajika kukaa kwenye buti, konda atakwambia kwamba hayo mabegi yanapaswa yakae kwenye buti. Hayo mabegi yanatakiwa yakae kwenye keria ya juu. Hayo mabegi humu hatuyahitaji. Haleluya! Nenda kama ulivyo. Baada ya kwenda kama ulivyo, zeni utatengenezwa. Usiwe mojawapo ya kuzuia watu wasiingie kwenye safina. Kama huyo mtu angeweza kupona, kama huyo mtu angeweza kuacha hivyo vitu anavyovifanya, maanake Yesu ana maana ya kuja duniani. Yesu amekuja duniani kwa ajili ya sisi tupate matibabu. Yesu amekuja duniani ili sisi tupate matibabu, ili atuokoe. Sasa anatuokoaje wakati hatujazama? Maanake tumezama kwanza, ndipo anapotuokoa. Haleluya, mwana wa Mungu, naomba unisikilize kwa makini sana. Tumezama kwamba, yani uwezi utaokolewaje wakati hujazama? Umezama kwanza, ndipo unapookolewa. So umezama kwenye vitu mbalimbali, umezama kwenye vitu mbalimbali, umezama kwenye kuabudu vitu mbalimbali, kuabudu mawe, mizimu, nini. Umezama huko, ndipo unahitaji msaada. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana akulinde, Bwana akutunze. Kuwa miongoni mwa kuwafungulia watu waingie kwenye safina. Waambie njoo, njoo, ingia, tazama, kaa ndani, kaa kwenye safina.